Bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel pendwa kabisa kwa masuala mazima ya burudani sambamba na muziki kwa ujumla. Kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, napozungumzia mitandao ya kijamii namaanisha kama Instagram, YouTube, Twitter, TikTok, Facebook na mengine mingi, bila shaka utakuwa unakubaliana na mimi. Moja kati ya video ambayo imechukua taswira kubwa sana kunako mitandao hiyo ni video ambayo ilikuwa inamuonesha Bambo, moja kati ya wachekeshaji wakubwa sana, wachekeshaji wakongwe nchini Tanzania, kuweza kuonekana kwenye viwanja vya Konde Music Worldwide akiwa anashiriki kwenye kutangaza ama ku introduce kama nyimbo ya Disconnect Harmonize sambamba na Marioo. Hiyo ndio video ama hiyo ndio kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza kwa nini Bambo ameonekana kwa Harmonize? Sababu ni nini? Yapo mengi ambayo yanazungumzwa, lakini studio nipo na mmoja kati ya watu ambao anafahamu mengi sana kwenye masuala mazima ya mziki na burudani. Najaribu kuzungumza kile ambacho yeye anakifahamu kuhusiana na sababu za Bambo kuwepo pale Konde Music Worldwide na sababu za Bambo kuweza kuhusishwa kwenye utambulisho wa mziki huu wa Harmonize. Mzee wangu, inakuwaje?
Fresh mzee, hali vipi?
Kama kawa.
Mungu mwema.
Bana, kwa wewe ambaye umetazama kile kitu ambacho Bambo amekifanya kuanzia video ama kile kiklipu ambacho Bambo amekifanya, ilianza picha baadaye kaja video kama video. Unachukua taswira gani ama kitu gani kichwani kinakujia? Kwa nini Bambo ameonekana maeneo yale?
Okay, hapa kwanza na mimi nitachukua muda wako kidogo to trace back hizi mambo. Tukubali tukatae, Tanzania ni watu ambao tunaenda na kitu ambacho kina trend kwa wakati husika. Mimi kabla ya kujibu swali lako kwamba ni kitu gani kinanijia kichwani ama kitu gani nimekiona, nipende kutoa kongole kwa baadhi ya watu kama wawili watatu hivi. Mtu wa kwanza ambaye nataka nimpongeze ni Bambo mwenyewe, kwa sababu Bambo ni miongoni mwa watu ambao ni kama aliamua kufikiria nje ya boksi. Bambo pamoja na Mtanga walianza kutrace ujio wa kibao chao tangu zamani, kili trend sana Insta. Watu walifurahia sana na aina ya uimbaji wao, nani kajamba na nini na nini, ni staili kama hizo. Ikachelewa kutoka ile ngoma, lakini baadaye ikatoka. Sasa kabla wao hawajaanza kufanya promotion ya nyimbo yao, kuna mwamba mmoja hivi, naomba nimpe maua yake, anaitwa Jabir Saleh. Ana kipindi chake EFM, huwa anakutanisha, inaitwa The Classic, anakutanisha ama huwa anaalika watu ambao yeye anaamini ni bora kwenye game wa muda wote. Alialikwa Bambo. Nadhani pale ndipo ambapo gari limeanza kuwaka zaidi, kwa sababu interview yake ilitrend sana Instagram, lakini pia hata yeye mwenyewe Bambo katika kipindi hiki alikuwa na trend. Lakini uwepo wa yeye Konde Music Worldwide, hapa ndipo ambapo nakuja kujibu swali lako. Bambo amekuwa akilalamika na kwenye interview alizozifanya kwamba kuna moja kati ya wasanii wakubwa walimbania katika show za hivi karibuni za kwenye Mwenge, by the way, kwamba yeye pamoja na Mtanga walitakiwa wapande kuperform katika moja ya jukwaa, lakini aliambiwa ashushwe. Sasa yeye alikuwa analalamika kwamba kwa nini ashushwe wakati yeye pale waheshimiwa wameshampa nafasi kwamba na yeye ni namna ambayo anaweza akajitetea na akapata ugali wake. So alisema yeye aliumia sana kwa sababu hajawahi kwenda kuomba kwake, labda hajawahi kuishi kutokana na maisha yake. So nadhani kwa sababu muhusika ambaye alikuwa anahusishwa moja kwa moja akilalamikiwa, watu wengi wamemhusisha na Diamond Platnumz ambaye ni WCB. Sasa swali lako umesema na tafsiri vipi hiki nilichokiona? Tafsiri yangu kubwa ni kwamba Harmonize siku zote ni mtoto wa Diamond Platnumz. Anajua ni kitu gani nipite nacho na ni upepo gani utakaonipeleka mjini. Simaanishi kwamba Bambo ndo anaweza kampeleka mjini Harmonize, la hasha, kwa sababu Harmonize yupo mjini all the time. Hahitaji Bambo ampeleke mjini, no. Lakini nilichokitafsiri naweza nikasema ni moyo wa upendo, kujali na kuthamini vipaji vya watu wengine. Na hisi aliguswa na ile interview ya Bambo kwamba mtu fulani kazuia mimi nisifanye hiki kitu, ni kama katoa nafasi. Okay, sawa Bambo, basi mtu kakuzuia, yes, chukua hii nafasi, onyesha kile ulichonacho kwamba wewe ni mtu wa thamani na njoo hapa. Kwa sababu kwenye interview ambayo ilifanya Clouds amesema ni pesa alilipwa, hakufanya ile challenge bure. Lakini pia mimi mwenyewe kuna swali ambalo najiuliza hapa, labda utanisaidia, ni kwamba je, Harmonize kumweka pale Bambo kama comedian ni sehemu ya kusapoti kazi ambayo Bambo alikuwa anailalamikia ya muziki, au amesapoti kitu ambacho tumeshajua Bambo akiwa anakifanya tangu zamani kuhusu uigizaji? Labda hapo unaweza ukanisaidia afu tuendelee.
Inaweza ikawa ndio ama inaweza ikawa hapana, lakini pia ni mpongeze Harmonize. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanathamini sana ya nyuma. Huenda akawa alimtazama Bambo akasema kwamba ni mmoja kati ya wakongwe kwenye tasnia nzima ya filamu, Tasnia nzima ya maigizo, lakini hajawahi kupata marriage ile, hajawahi kutukuzwa, hajawahi kutangazwa kwamba huyu ni mkubwa. Huenda aliona hii fursa akasema kwa nini nimsimchukue Bambo. Kwa hiyo moja inaweza kawa alimchukua Bambo kwa nye moja na mbili kwa sababu Bambo ana trendi kwa issue yake ya yeye na Diamond kama ambavyo vile wewe umezungumza, lakini pia huenda amemchukua Bambo kwa sababu ya kuweza kumuonesha heshima, kumrespect kwamba blaza, ni muda wako sasa kwenda mjini. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize, huenda kawa ni njia nyingine ya Bambo kutoka. Kwa sababu tunaona mara baada ya Bambo kuweza kupiga zile picha na ile video clip, kwa sasa kila kukicha Bambo anafanya interview na online kibao kibao. Kwa hiyo gari la Bambo limewaka.
Limewaka. Naam, gari la Bambo limewaka. Bonge moja la kauli. Na umeongea kauli moja hapa, kitu ambacho kiukweli tuwe wawazi. Umenikumbusha kitu kimoja kwamba Harmonize ni moja kati ya watu, si kwa Bambo peke yake kwa sasa. Hapo umenipa nguvu ya kujibu kile ulichokuwa nakizungumza kwamba amekuwa na tabia ya kusupport wakongwe kwa muda mrefu sana. Kama ulivyosema, of course tulianza na Kiuchila kipindi kile, kafanya naye ngoma, kampa mpaka gari, mambo yakaenda tofauti. Lakini amefanya na watu wengi wakongwe. Mr Blue aliomba kurudia wimbo wake, na Mr Blue amethibitisha mwenyewe kwamba ingawa aliomba kurudia wimbo wake, lakini haki zote za umiliki wa wimbo unabaki kwa Mr Blue. Watu kibao ambao alionyesha uhitaji wa kufanya na 20%, lakini 20 na alizungumza na ya kwake. So naweza nikasema ni kweli katika hili ameonyesha thamani ya kuthamini wakongwe wetu. Lakini swali ni je, hawa wakongwe sasa leo tunamchukulia mfano zaidi Bambo mwenyewe, wanatambua thamani ambayo wanapewa?
Si of course inaweza kama wanatambua ama watambui, kwa sababu kila mtu na wakati wake, na binafsi sisi kama sisi bado hatujapata nafasi kukutana na Bambo kuweza kumuuliza, lakini hili tuachie watazamaji ama tuwaahidi watazamaji ambao wanatazama video hii, popote ambapo Bambo tunaweza kukutana naye lazima tumuulize kwamba hiki ambacho Harmonize amekifanya kwako unakithamini kwa namna gani? Kwa namna moja ama nyingine, yeye atakuja kutujibu kusema kwamba Harmonize amefanya kitu kikubwa sana, na atajibu hivi mara baada ya yeye kukubali kwamba Harmonize ni mkubwa zaidi yake. Maana wengine Hakuna namna, lazima ajibu.
Kwa hakuna namna. Wakongwe wabishi.
Anaweza akasema kwamba mimi ni Bambo ni mkubwa zaidi ya Harmonize. Nilikuwa nafuatilia comment. Kuna moja ya comment hapa mara baada ya Bambo kuweza kupostiwa na Harmonize, mtu anasema kwamba tayari ameshaenda mjini, itabidi akulipe. Huyu mtu alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize amepitia upepo wa Bambo yeye kuweza kwenda mjini. Kwa hiyo Harmonize anatakiwa amlipe Bambo.
Hebu naomba reply. Watu wamejibu vipi pale chini kwenye hiyo comment?
Watu wanasema kwamba kuna mtu wa kwanza anaitwa Saidi Juma anasema kwamba wewe tuliza akili, huyo Bambo ni mdogo tu kwa Harmonize, lakini mwingine akampinga akasema kwamba Bambo alishaanza kabla ya Harmonize. Kwa hiyo ni vile ambavyo sisi tunavyokusudia na ndivyo ambavyo watu wanasema. Wapo ambao wanasema kwamba Bambo mkubwa, wengine wanasema Bambo ni mdogo.
Naomba niongeze kitu hapa. Kuna jambo ambalo Watanzania ama wadau wa muziki hata nje ya Tanzania tunatakiwa tuwe makini sana. Tusitofautishe ukongwe na mafanikio. Yaani tujifunze kutofautisha hivi vitu. Kuwa mkongwe haimaanishi umefanikiwa. Sijui kama unanielewa hapo mzee.
Nakuelewa.
Ya, kwa mfano nije labda kwenye rap game, kuna watu walifanya vizuri sana, ni wakongwe, walifanya poa na walifanya ngoma nyingi kali, lakini hawakupewa airtime kubwa kama ilivyo kina Young Lunya saizi. You see? Si hivyo tu. Tukirudi unavyosema Bambo alianza zamani. Sawa, Bambo alianza kama nani? Ameanza kama comedian, ameanza kama mwigizaji. Harmonize ameanza kama mziki. Umeona, kama mwanamuziki. Bambo kwenye mziki kaingia saizi na mziki anaofanya ni Bongo Flava comedy. Sasa ukiniambia Harmonize kabebwa na Bambo, nitakuwa sikuelewi. Kwenye upande wa muziki Harmonize anambeba Bambo, na ndio maana nikakuuliza swali, je, hii ni support ya Bambo kupitia ngoma yake mpya na Mtanga au ni support ya Harmonize kumwambia Bambo aonyeshe zaidi uwezo wake wa kuigiza? Of course kamwekea pombe pale, ile ni content ambayo Bambo alishaifanya zamani ya mtoto wa Kichaga ambaye anamnunulia pombe alewi, na ndio kitu kilichotokea. So hapa nadhani tusiconfuse vitu. Yawezekana ni kweli huu ni upepo wa Bambo, lakini wewe kwa fikra zako ni daraja la nani hapa hasa zaidi zinalopita? Je, ni daraja la Harmonize Bambo kapita au ni daraja la Bambo Harmonize kapita?
Wakati huo unaniuliza mimi hilo swali kwamba ni daraja la nani, mimi nilitamani nikuulize swali moja kwamba nani ambaye unahisi alipaswa mlipe mwenzake?
Of course kwenye ile video Harmonize anatakiwa mlipe Bambo. Yani for sure Harmonize anatakiwa mlipe Bambo kwa sababu mimi ninachoichukulia ile ni kama ni kazi ya Harmonize ambayo, na of course I am sure Bambo amelipwa.
Yaani hiyo inamaanisha kabisa kwamba nina uhakika Harmonize kamlipa Bambo. Kwa sababu alichokifanya pale Harmonize ni sawa na, unajua kuna wale dada zetu wengine wa, I'm sorry, samahani nisije nikatenganisha, ni ndugu zetu, maana hata wakaka wanafanya. Kuna wale ambao anafanya challenge kwa upendo, anamtumia msanii anamposti. You see, wengine intention sio kusupport nyimbo tu, ni kuongeza followers. Lakini kwenye hili Harmonize ni aliifanya ile kuonyesha thamani ya Bambo. Of course kama upgrade Bambo kuingia pale kwenye kasi, lakini naamini kamlipa. Kwa nini amemlipa? Kwa sababu ile ni promo, na pale sio promo ya Bambo, ni promo ya wimbo wa nani? Wa Harmonize. Kwa kiuhalisia Bambo ni lazima alipwe na anastahili kulipwa na naamini amelipwa.
Wewe kwa upande wako umeshakutana na comment yoyote ambayo watu wanadisi hiki ambacho Harmonize amekifanya?
Yes, na bahati mbaya zaidi nimekutana na kitu ambacho ni cha tofauti sana, kwa sababu nimekutana na ujumbe ambao aliuandika Diva. Aliweka picha ambayo amepigwa Bambo akiwa nyumbani kwa Harmonize, alafu akasema da, huyu kaka hapitwi na jambo. Watu wakaja kumshambulia sana kwamba tatizo Diva, unaamini kila kitu, unataka uzungumziwe wewe. Lakini mimi nilimuelewa Diva kwamba alisema hapitwi na jambo Harmonize, kwamba anapenda kupita na trending kwa sababu Bambo alizungumzia upande wa pili. Though Bambo tusije tukalisha maneno watu hapo kwamba Bambo alimtaja Diamond, hapana. Hakumtaja, lakini maelezo yake yanaonyesha kabisa kwamba alikuwa akimlenga Diamond. So Diva najua aliposti ile kwa kutetea maslahi ya bosi wake, na kama unavyofahamu kuna moja ya comment ambayo niliiona kwa Diva ipo mpaka saizi. Alisema yule jamaa alisema, tatizo lako Diva, unatengeneza chuki kwa kila mtu ambaye ametoka kwako. Ulikuwa na mahusiano na Kiba, ulikuwa unampondea sana Harmonize. Harmonize kaondoka WCB, I mean ulikuwa unampondea sana Diamond Platnumz. Harmonize kaondoka WCB, ukawa unamtukana sana Diamond Platnumz na Kiba baada ya wewe kuzinguana na Kiba. Safari hii umeajiriwa na Diamond Platnumz, hutaki kuona chochote cha Harmonize. Unaita mpaka watu studio kulazimisha kuvisha uchafu kwa Harmonize. Mbaya zaidi jamaa kaenda mbali kwamba wewe bado tunakulaumu kuwapoteza Killy na Cheed kwa sababu wewe ndo uliwashawishi kuondoka Kings kwenda Konde Gang. So hiyo ni moja kati ya comment ya mtu star ambaye ni mkubwa ambaye iko negative moja kwa moja kwenye hiki ambacho kimefanyika. Sijui ni kitu gani ambacho alikiona Diva, lakini hiyo ni kitu ambacho ameipost na iko wazi kabisa. Sasa sijajua, labda na mimi nakurejeshea swali. Unahisi Diva kwenye hiki alichokifanya ni sahihi?
Mi naona kwamba palipobaki tuwachie watazamaji. Kalamu ni ya kwao. Kupitia kwenye uwanja wetu wa comment, hebu tuambie kile kitu ambacho unahisi ni sawa kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza. Moja, kwa nini Bambo amechukuliwa na Harmonize ama kwa nini Harmonize amemchukua Bambo? Pili, ukubwa wa Bambo na Harmonize upoje? Nani unahisi ni mkubwa kati ya Bambo ama Harmonize? Cha tatu, unahisi nani ambaye anapaswa amlipe mwenzake kati ya Bambo ama Harmonize? Nne, kile ambacho amekiandika Diva kuhusiana na Harmonize hapitwi na chochote ambacho huwa. Hizi tuambie tu, unahisi ni kweli Harmonize ni mtu ama ni miongoni mwa watu ambao wanatembelea upepo? Kubwa zaidi, usisahau kuacha comment yako kwa chini kuhusiana na haya yote ambayo tumeyazungumza, na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama ama kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo tu, maana yake ndio utakuwa moja kwa moja umekuwa mwanafamilia. Thanks for watching, till next time.